Kishki TV, nuru ya dini yako.
Subhanallah, nilikuwa siamini kwa machoni mwangu. Subhanallah, umeweza kutenda maujiza yako. Subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asante Mungu, asante Mungu kwa kuniokolea mwanangu Hassan na Hussein. Subhanallah, alhamdulillah.
Ama kweli hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah muumba wa mbingu na ardhi, pale atakapo jambo lake kuwa. Hakika Allah ameileta furaha kwa mama huyu. Utukufu wa Allah umezidi kudhihiri kupitia vipawa alivyowatunuku waja wake. Hii ni baada ya jopo la madaktari bingwa wa upasuaji wa hospitali ya Mfalme Abdallah nchini Saudi Arabia kufanikisha upasuaji wa kuwatenganisha mapacha wa Kitanzania walioungana, Hassan na Hussein. Mapacha hawa waliokuwa wameungana katika eneo la chini ya kifua, tumbo na nyonga, huku kila mmoja akiwa na mguu wake. Walimpa wakati mgumu sana mama yao Bi Khadija Shaaban, ambaye aliteseka nao kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja na miezi 11 kabla ya serikali ya Saudi Arabia kupitia balozi wake nchini Tanzania kufanikisha safari ya kimatibabu huko nchini Saudi Arabia. Ni mwezi mmoja tu uliopita na siku chache, mama huyu alipewa tumaini la kusubiri katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere alipokuwa akijiandaa kuianza safari yake hii ya matumaini. Bila shaka nadhari na dhamira yake ilikuwa ni kuona safari yake hii inafanikisha azma yake ya kutenganishwa watoto hawa. Alhamdulillah, Mungu ni wa wote, na dua yake na dua za Watanzania Allah ameziitika. Hatimaye upasuaji umefanyika na watoto hawa sasa wametenganishwa. Mama huyu hakuamini alichokiona kwa macho yake pale alipoona watoto hawa wanaletwa wakiwa tayari washafanyiwa upasuaji. Zoezi hilo ambalo limefanikiwa kwa insafu kubwa limesimamiwa na kitengo cha usimamizi wa shughuli za serikali ya Saudi Arabia chini ya kituo cha misaada ya kibinadamu cha Mfalme Salman kinachoongozwa na Dr. Abdullah bin Abdul Aziz Rabia. Hakika siku zote baada ya dhiki ni faraja, na dau la mnyonge katu haliendi joshi, likienda joshi ni matakwa ya Mungu. Uvumilivu wake na subira kubwa aliyoionyesha Bi Khadija Shaaban kipindi chote hicho akiwa na watoto wake, hatimaye kwa uwezo wa Allah leo imekuwa ndiyo kiini cha furaha yake. Shukrani sana kwa mamlaka ya Saudi Arabia kupitia balozi wake nchini Tanzania kwa kumfuta machozi mama huyu. Allah awabariki wote waliofanikisha safari hii, bila ya kuwasahau uongozi mzima wa hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Kwa sasa tunawasubiri Hassan na Hussein kwa ghamu na ghamu kuwapokea pale katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Tena safari hii wakiwa kila mmoja tofauti. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.